Habari yako Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Longido.
Salama kabisa, nashukuru.
Mnaendeleaje huko baada ya uchaguzi?
Kwa kweli hali ni shwari, kumetulia, hakuna bughudha aina yoyote, mambo yalisha salama.
Okay. Ukiwa kama msimamizi na mtekelezaji wa majukumu ya serikali katika halmashauri ya Longido, Mheshimiwa Rais katoa mwelekeo wa serikali yake katika awamu ya pili. Yapi ambayo unaona wana Longido wanapaswa kuyajua ambayo mtaenda kuyasimamia kwa hakika baada ya kauli yake aliyoitoa pale bungeni?
Mheshimiwa Rais ameongea mambo mengi leo makubwa ambayo yako katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na mengine ni maelekezo, kwa maana speech ya bunge leo itatumika kujazia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo mbalimbali na sera zingine zote. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama Longido, amegusia swala la mifugo na amesema kuna viwanda zaidi ya 4 ambavyo vinajengwa kwa maana ya slaughterhouses ya kuchakata nyama. Kwa mimi kama mdau wa mifugo na wilaya yangu tuna ufugaji kwa asilimia 95. Tuna wakazi 142,000, lakini tuna mifugo mingi inasadikika kuwa na ng'ombe 217,000, mbuzi 344,000, kondoo 301,000 na mifugo mingine. Kwa wastani kila mkazi wa Longido anaweza kuwa na mifugo mitatu mpaka minne. Kwa hiyo sisi uchumi wetu na mambo yetu yanategemea mifugo kwa maisha ya watu ya kila siku pale. Na kwa hiyo ninaamini kwamba viwanda hivi vitawafaidisha wafugaji, na Longido ni moja ya mfano ambapo tumejenga kiwanda kikubwa sana cha kuchakata nyama. Kinaweza kuchakata mbuzi 4,000 kwa siku na ng'ombe 500 mpaka 1,000. Kwa hiyo sisi tumeshuhudia uhalisia wa speech hiyo kuhusiana na mambo ya mifugo, kwa maana sisi ndio maisha tunayoishi, na hivyo viwanda anavyosema ni kweli vipo, na kiwanda kimojawapo kipo Longido, na ni kiwanda ambacho kitaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya mifugo Tanzania, kwa sababu kina viwango vya kimataifa na viwango vya kitaifa, na wanufaika ni Watanzania hawa hawa ambao wanafuga nchi nzima. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wana Longido wametugusa, bali na mambo mengine makubwa ambayo ameyazungumzia, kwa maana yale ambayo tayari tumeyafanikisha kwenye awamu hii ya 5 na mengine ambayo inakuja katika kipindi cha mitano tena. Kwa hivyo sisi tunaamini hii speech ya Mheshimiwa Rais imetugusa sana na imetugusa kwenye uhalisia, sababu hamna kitu kizuri pale kiongozi anapoongea alafu na mambo wananchi wakayaona, badala ya kuongea alafu mambo hayapo. Kwa hiyo amezungumzia mambo mengi sana, lakini unapozungumzia mifugo na ukazungumzia viwanda vya kuchakata nyama na Longido kiwanda hicho kipo na tuna mnada mkubwa wa kimataifa, basi tunaamini kwamba kweli Mheshimiwa Rais anawajali wafugaji na hususan wafugaji wa Longido na maeneo mengine. Tunaamini kwamba tutaenda kufaidika na sera zake nzuri za mifugo na mambo mengine mtambuka, kama alivyosema kwamba Tanzania sio maskini, na amerudia kwamba tuna rasilimali nyingi na mambo ambayo yalikuwa yanashindikana kutokea kwa kutumia fedha za ndani yametokea. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba mbali na mifugo pale tuna rubi, kwa maana ya rasilimali ya madini, nayo pia ameyazungumzia hayo, lakini pia Longido tuna wasanii mbalimbali. Amezungumzia swala la hati miliki za wasanii kwamba waweze kufaidi kazi yao. Kwa hiyo kama jamii ya Longido kuna swala la hati miliki za wasanii na watu wabunifu wa aina mbalimbali, ambapo wataendelea kupata royalty kwa maana ya kuwa na hati miliki inayojali na kuwanufaisha kazi zao. Kwa hiyo niseme tu sisi kama wilaya ya Longido tumeyasikia makubwa na tumeyaona makubwa na tumeyashuhudia. Tunaamini aliyosema Mheshimiwa Rais anaenda kutokea, kwa sababu hii awamu ya tano imedhihirisha wazi dhamira yake ya kufanya kazi au siasa vitendo, ambapo Watanzania wote wa Longido wameshuhudia maji yakija kutoka mlima wa Kilimanjaro kilomita 64 na sasa yanakwenda Namanga kwa bilioni 15.8 na yanakwenda Namanga kwa almost kwa bilioni 2.4. Na ni kwa mara ya kwanza kwamba tunapata maji ya bomba ndio majumba yetu hapa Longido toka tumepata uhuru. Kama nilivyosema, kiwanda cha nyama, mnada, madaraja yamejengwa na mambo mengine makubwa. Na kwa awamu hii nyingine mitano tena tunaenda kujenga barabara kutoka Longido kwenda mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa tutakuwa na shortcut ya kuharakisha uchumi kwa watu wanaotoka Kilimanjaro upande za Siha, Boma Ng'ombe, Moshi mjini. Hata kama wanataka kwenda Nairobi wanaweza kupitia kwetu, na sisi kutoka Longido kwenda Kia na sehemu zingine kupitia njia ya shortcut. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba, lakini pia bila kusahau kwamba katika awamu hii iliyopita Longido kwa mara ya kwanza imekuwa na rami na barabara za rami za mtaani. Kwa hiyo ninaamini kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo speech ya leo kwa kweli itakuwa ndio kiongozi, moja ya kiongozi au moja ya nyaraka itakayokuwa inatuongoza kwenye kutekeleza shughuli za serikali ndani ya kipindi cha miaka mitano. Ilikuwa ni speech ambayo imeshehena mambo mengi, lakini mimi kama mkurugenzi mtendaji wa Longido nimejikita kwenye yale mambo ambayo yametugusa, na yako mambo mengine mtambuka ya kitaifa ambayo yatatugusa sisi kwa njia moja ama nyingine. Lakini kwa ujumla wake pale alipozungumzia mifugo, kwa kweli sisi ametugusa sana. Na kwambie ndugu mwandishi wa habari ni kwamba viongozi wengi siku za nyuma hii wizara ya mifugo walikuwa hawaitilii maanani sana, lakini toka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameingia madarakani, hii wizara ya mifugo imekuwa juu sana. Na mimi binafsi ni shahidi kwamba katika mpaka wetu wa Kenya na Tanzania tunavusha mifugo isiyopungua 3,000 kila siku kwenye njia rasmi, na bado mpaka wetu una kilomita 300 ni porous. Kuna uwezekano wa watu kutorosha mifugo, huenda mingine inatoroshwa, lakini ile tunayohesabu 3,000 kila siku. Na mifugo ile ikifika Kenya inachakatwa katika viwanda vya Kenya na kusafirishwa kama nyama ya Kenya kwenda nchi za Uarabuni na zingine. Sasa kwa ujenzi wa kiwanda kile cha Namanga Longido pale ni kwamba hiyo sasa itapunguza kasi na itatoa fursa kwa Watanzania kwenda kuvuna mifugo na kuongeza uchumi wao, lakini pamoja na sisi kwenda kwa masoko ya kimataifa kujivunia mifugo yetu tuliyokuwa nayo, kwa sababu sisi Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi Afrika. Sasa haiwezekani mifugo isiwe sehemu ya uti wa mgongo wa uchumi wetu wa Tanzania.
Safi. Lakini kingine ambacho Mheshimiwa Rais alikigusia kwa umuhimu wake ni swala la uwekezaji. Masuala ya uwekezaji katika ofisi yake kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Longido, fursa zipi za uwekezaji ambazo bado wananchi wanaweza wakachangamkia uwekezaji ambazo nyinyi kama watendaji sasa mtazisimamia vizuri ili wawekezaji waongezeke katika halmashauri yenu?
Mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kuhamishia TIC kwenye ofisi yake yeye, na huenda na vyombo vingine vinavyoshughulikia masuala ya uwekezaji, sababu uwekezaji tunao wengi, tuna vyombo vingi, kuna EPZA, kuna TIC. Kwa hivyo mimi nimpongeze kwa sababu hiyo ni kuleta dhamira ya kuondoa bureaucracy ama changamoto ambazo zimekuwepo kwa wawekezaji kulalamika, kucheleweshwa na kadhalika. Sasa huenda Mheshimiwa Rais ikihamia kwake ikaenda kwa spidi kubwa. Tumepata mfano mzuri kwamba Wizara ya TAMISEMI ilipohamia kwake, ufaulu na ufanisi wa TAMISEMI sasa uko kwenye 90%. Niseme sasa kwa upande wa maeneo ya uwekezaji pale kwetu Longido ni kwamba tumedesign miradi mkakati. Kuna mradi mmoja wa kufuga nyuki Maana ya kuzalisha asali pale kwetu. Tuna asali ya aina yake ambayo inakubalika kimataifa, One Species Honey. Ni asali ambayo ni ya bei mbaya sana kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo mradi wa kufuga nyuki na kuzalisha asali upo kwa mwekezaji ambaye yuko tayari, anaweza kaja. Lakini tume design mradi mwingine, mradi wa kitalii wa kutengeneza bwawa kubwa, man-made lake, kwa maana kwamba pale Longido ni pakame, lakini mvua zikinyesha tunakuwa na maji mengi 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 sana. Kwa tumeona ni vizuri kuyavuna yale maji na kuwa na bwawa kubwa la kisasa ambalo litakuwa lina artificial beach, lina vegetation, lina mahala pa irrigation kwa ajili ya kuboresha mazingira yanayotuzunguka, lakini pia lina cattle trough kwa ajili ya maji ya mifugo na maji ya wanyamapori. Katika pale Longido lile limejaa wanyama pori wengi, na moja ya mkakati ni kuchimba mabwawa mengi. Kwa hilo ni bwawa mojawapo kubwa ambao naamini litavutia watalii kwa sababu lina upana wa kilomita za mraba zaidi ya 2000. Si bwawa dogo, lakini tumesha redesign, ilipo tayari katika mradi wetu mkakati. Lakini pia tuna soko la kimataifa la mazao kama jinsi tulivyo na soko la mifugo. Kwa hili soko la kimataifa la mazao lenyewe tumesha redesign, lipo, linahitaji tu wawekezaji kama watakuwa na interest kuja kuwekeza. Alafu tuna stendi ambayo pia tumeidesign, kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kuwekeza kwenye stendi na miradi mingine mikubwa ambayo wawekezaji wanaweza wakaja. Tuna kiwanda cha nyama, lakini tukipata kiwanda kingine cha nyama au cha ngozi si haba. Kwa hivyo miradi yote hiyo ni miradi mkakati ya wilaya ambayo tukipata mwekezaji tutafanya nao kazi, tutawapa hizo miradi, kila kitu kiko tayari, kilichobaki ni kupata fedha ya kuwekeza. Lakini tunafanya kazi na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha ambao wao wako tayari kutupa pesa sisi kwa ajili ya kujenga hiyo miradi. Lakini Wizara ya Kilimo nao wamekubali kugharamia mradi ule wa soko la mazao la kimataifa la mpakani, sababu unajua nchi ya Kenya na nchi zingine zinategemea sana mazao kutoka Tanzania, yote mazao ya kilimo na ya mifugo. Kwa hiyo tuna magari zaidi ya 200 kila siku na truck yanavuka kwenda nchi ya jirani kupeleka mazao mbalimbali na bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania. Tunaamini kwamba pale Longido ni corridor kubwa sana, ukizingatia kwamba kutoka Longido kwenda Kia, kwa maana International Airport ni karibu, kwenda Jomo Kenyatta Nairobi ni karibu. Longido inakuwa ni kama hub na tuna ardhi ya kutosha. Kwa hiyo tutatumia fursa hii kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza, lakini bila kusahau kwamba tuna vitalu vya uwindaji ambapo Wizara ya Maliasili inatangaza kila baada ya muda kadhaa na kutafuta wawekezaji kuja kuwekeza katika vitalu hivi. Ndio, katika fursa hizo tunaamini kwamba kama wawekezaji wakaja, na kwa sababu maandiko tumeshaandika, tumeshatenga ardhi, basi wawekezaji hao wanaweza wakajipatia fursa ya kuwekeza Longido na kufanya biashara zenye mafanikio makubwa sana kuinua uchumi wa Longido na Arusha na taifa kwa ujumla.
Okay, sawa, tukushukuru sana mkurugenzi kwa namna mlivyojipanga. Tunaamini kufanikiwa kwa Longido ni kufanikiwa kwa Tanzania kiuchumi.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana na niwapongeze nyinyi waandishi wa habari. Kipindi chote cha uchaguzi kwa kweli mmetoa ushirikiano mkubwa wa kuelimisha wananchi haki yao ya kimsingi ya kidemokrasia ya kupiga kura.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Double Star.